Dar es Salaam oye! Bado sijasikia. Dar es Salaam oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Vingunguti oye! Mheshimiwa Rais, leo nina tatizo moja kubwa na inawezekana nikashindwa kujieleza vizuri mbele yako, nitaomba univumilie. Leo nimezidiwa na furaha kubwa sana, na furaha hii inatokana na utendaji wako wa kazi, uaminifu wako na uhodari wako wa kuliendesha jahazi kuhakikisha Tanzania inakuwa ni nchi ya tofauti. Na kama itakupendeza, ni kuombe angalau kupitia wataalamu wako kiandikwe kitabu cha rais wa kwanza wa Afrika kufanya mapinduzi ya kiuchumi ndani ya nchi yake. Tunasoma vitabu vya marais wa nchi mbalimbali akiwemo na rais wetu ndugu zetu wa China. Tumeona mapinduzi yaliyofanyika kule kwa mfalme Dubai na kitabu chao. Tumeona mapinduzi yaliyofanyika maeneo ya Singapore, lakini mapinduzi uliyoyafanya ndani ya nchi yetu kwa kipindi hiki cha miaka 4, lazima viongozi wa Afrika na dunia waje wajifunze kupitia kitabu chako. Mheshimiwa Rais, leo umetuzindulia rada mbili kwa mpigo. Lakini kwenye uzinduzi wa rada ile, maelezo ya Mheshimiwa Spika ambayo najua wewe hukutaka kuyasema na mimi najitahidi kutokutaka kuyasema, lakini nimepiga mahesabu katika zile paundi milioni 75 zilizokuwa zinajulikana kama change za rada ni takribani bilioni 230. Tafasiri yake ile change ingeweza kununua rada 12 kwa nyakati hizi za kwako, na wakati huo ukiwa na vituo vidogo vidogo 6. Hela hizo ziliingia mifukoni mwa watu. Wewe umekuja kutufundisha kwa rada 4 na vituo vidogo viwili, manake Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Songwe, rada kubwa, na muunganiko wa mawasiliano wa Arusha pamoja na Zanzibar kwa bilioni 67. Nani mzalendo kama Dr. John Pombe Magufuli? Ningeomba wenzangu tunaopenda kuishi kwenye dunia inayoitwa Twitter, inayoitwa Facebook, Instagram na mitandao mingi ya kijamii, hebu chukueni muda wenu mfupi kwa akili zenu timamu, mwanze kujadili umuhimu wa uwepo wa Rais Magufuli katika taifa hili, na kama sio mkono wa Mungu, nyinyi mnapaswa muondoke ndani ya nchi hii. Nirudie tena, kama sio mkono wa Mungu kutupatia rais huyu, sababu kwenye mitandao huwa tunapenda kujadili tu, na ndio maana leo najaribu kuangalia hata wabunge wangu, Mheshimiwa Rais, kuna majimbo hapa hawaonekani, huwaoni kwenye mambo yote ya maendeleo. Ni jambo la fedhea. Na kutumia mkutano huu naelewa ya kwamba tunaenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Ningeomba tupate viongozi wanaofanana na moyo wa uzalendo wa Dr. John Pombe Magufuli. Na Watanzania ni wasii tujiandikishe kwa wingi kama kweli sisi ni wapenda maendeleo, na tuwachague viongozi wazuri. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwa jambo moja. Mkoa huu ni mkoa ambao umetutendea mambo makubwa na umebadilisha mambo mengi. Na nikupe taarifa tu, sasa hivi mimi nikialikwa kukutana na viongozi wa dini wa Kiislamu na wa Kikristo, badala ya ile tabia iliyozoeleka zamani ya kupeleka pesa ya kuitwa kiongozi kwa ajili ya harambee, Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam wao viongozi wa dini ndio siku hizi wanatoa kuipa serikali yako. Juzi nienda kwenye kanisa moja, nimepewa milioni 10 na Apostle Mwamposa akiunga mkono juhudi za Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Jana nilikuwa huku Kivule, nimepewa. Kila unakokwenda viongozi sasa hivi nao wanachangia maendeleo kwa sababu wamemuona kiongozi anayejitoa kwa ajili ya wananchi wanyonge. Nani kama Magufuli?
Nimalizie moja tu. Sifa moja ya mwanaume ni ujasiri. Sifa moja ya mwanaume, anafanya maamuzi hata kama akibaki peke yake, ameamua kuamua kwa ajili ya Watanzania. Na hakuna mwanaume mwingine anaweza kusimama kwa sifa hizo zaidi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mshike mkono mwenzako mwambie tunaye mwanaume Simba akiunguruma ameunguruma, naye hakuna mwingine zaidi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kitaeleweka tu. Tukutane mwezi wa 11 kwenye serikali za mitaa.